Bwana Yesu asifiwe sana. Basi leo kwa uchache nizungumzie kwa ufupi sana kuhusiana na mwanamke. Niseme kwamba mwanamke ni kiumbe kizuri sana ikiwa atamkubali Mungu. Mwanamke ni mtu mzuri sana ikiwa atakubali kuishi na Mungu. Mwanamke akimshika Mungu anamshika kwa nguvu zake zote, hawezi kumwachia kwa gharama yoyote. Lakini pia mwanamke akimkataa Mungu ni kiumbe hatari sana. Mwanamke ni katili sana, akimkataa Mungu ni katili sana. Wanawake katika mazingira mengi unakuta wale majambazi sugu wanaoaminika kwenye usugu, wanajua ukimtega mwanamke sehemu fulani ili afanikishe njama fulani ya kumkamata mtu au kumuua, utakuta kwenye mipango mingi ya watu kutekwa, watu kuuawa, wanatumia wanawake. Kwenye maeneo mengi kuchukua hata ukiangalia kwenye maigizo mengi unakuta mwanamke anakuja kama kiumbe mzuri sana. Hey, kaka, kaka wewe ni mzuri sana. Yaani wewe kaka, yaani mimi nakupenda, yani wewe kaka, hapana. Lakini kumbe ndani ni kiumbe cha hatari sana. Mwanamke anakuwa ugomvi, anakuwa chanzo cha ugomvi kati ya yeye na wengine. Akikutana na kijana huyu atamkubali, atamtongoza, atamkubali. Atakutana na kijana mwingine atamwambia nimekupenda sana, atamkubali, na baadaye ile kijana kuja kujua kwamba unao wengine. Na kwa bahati mbaya vijana hawambaki mtu. Kijana hakuna, sio rahisi kijana unakuta mpaka mwingilie mtu kwa lazima. Unakuta mazingira mengi mwanamke mwenyewe au binti mwenyewe anakuwa ameyatengeneza. Kwa hiyo unakuta katika mazingira mengi binti yeye ametongozwa na huyu amemkubali, ametoka ameenda kule ametongozwa na yule amemkubali, ameenda wapi kule ametongozwa na mwingine amemkubali. Baadaye huyu wa hapa anakuambia, anakuja kujua kwamba kumbe amenikubali, afa na mwingine wa mwanzo, anakuta ugomvi unaanza hapa. Lakini kuja kuangalia kwamba chanzo ni nini? Ni mwanamke. Lakini pia wanawake niseme tushtuke, Mungu anaweza kutubadilisha, kwa sababu ni kweli Biblia imesema ni viumbe dhaifu, na Biblia imesema hivi. Sasa wanapita hapo hapo, unajua mwanamke ni kiumbe dhaifu, sijui nini. Hapana, hapana, hapana. Wapo wanawake walioshindania Injili pamoja na Paulo. Ukiangalia kwenye Wakorintho kwenye Filipi 4:2 unakuta hapa unaona wanawake walioshindania Injili na Paulo, wanawake waliokuwa tayari kukatwa vichwa kwa ajili ya Paulo, kwa ajili ya Injili ya kweli, kwa ajili ya mtu wa Mungu ambaye alikuwa amesimama na wokovu wa kweli. Kwa hiyo kumbe mwanamke ni kiumbe mzuri sana ikiwa atakuwa na Mungu, akageuka, akakubali moyo wake ubadilike, akamgeukia Mungu. Lakini mwanamke asipokubali moyo wake umgeukie Mungu ni mtu hatari sana. Naongea hivyo kwa sababu na mimi pia ni mwanamke, sio kama nachukia wanawake au nachukia watu wa jinsia yangu. Hapana, siwachukii, naongea uhalisia kabisa wa maisha yaliyopo kabisa kabisa, kwamba mwanamke ni kiumbe mzuri sana akiwa na Mungu, lakini pia mwanamke ni kiumbe hatari sana akimkataa Mungu. Amen.